Nyumbani? Eh, nyumbani mimi sipo mwanangu, sasa hivi naondoka Tabata, kuna mtu nimemuonesha dole la gumba baba nimeamunya sielewi. Eh. Kibo. Kaka. Mimi kweli, mimi kweli. Nimeifuta. Hakuna peupe peupe. Kagua. Kagua. Nimeifuta mimi. Niondoke. Niondoke kaka. Mimi naondoka samani, nimeifuta. Basi.
Hakuna muda nashindwa eleza haya maumivu nayopitia, sijamini kama umeondoka ukaniacha peke yangu nalia. Ah, hakuna kunibembeleza, chozi langu mie lanitoka, mwenzangu nafurahia.
Yeah. Dedication to my most beloved one. Me the love.
Eli Music, Chila 04 04. Kasura kake kaupole huko nyuma.
Leo unajua leo sijategemea kama watakuja kulala nyumbani kwangu hapa.
Na
Maana ule bibi yako na bwana mdomo kweli. Sasa kesho kama kiona sio itakuwaje?
hata usiwaze. Mi bibi yangu mi nishamzoea.
Nimeogopa wapila maneno tu ndo nayogopa basi.
Na usiwaze bwana. Mi nafurahi tu leo hata nikienjoy kwa siku moja.
Okay, sawa, vitu vya kawaida. Basi ngoja mimi kama vipi tulale bana. Muda wenyewe ushaenda saizi usiku.
Tunalalaje?
Sasa usiku saizi.
Basi kama usiku tunalalaje yani bila hata kufanya?
Nini kufanya nini yani basi elewi.
Kwani mimi bibi hapa nimekuja kwa ajili gani?
Ah, okay basi sawa, shakuelewa maana sawa msamaha.
Da. Ah, sawa. Utafanyaje tena ndo nishapenda.
Ah, ni hesabu kidogo. Okay basi sawa. Mechi ianze.
Eh, mechi ianze afu baadaye ndo tunalala.
Au sio?
Mm.
Tuko poa? Basi.
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda hatonge kuwepo, asa nacheka na nani mimi? Ah, kwangu mitihani. Ah, nimekukumbuka jama, tena zile stori za jana tungepigana nini wa kunifurahisha. Nimebaki peke yangu na huzunika. Ah, umesepa, umekufa, sijamini kama umeshazikwa. Ah, ninabaki kuteseka. Oh. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Mazishi, mazishi ya usiku, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku, ala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Bibi, sasa mbona unaniangalia hivyo? Mbona unanitisha?
Mume wangu leo unaonekana umechoka, eh? Pole na kazi.
Ah, asante mke wangu. Sema nini mke wangu? Nimeanza kuona mizuka kinoma.
Umeanza. Kila siku nataka wewe. Ai, mwenzangu leo nimechoka. Umenigiza mimi punda kila siku, ya hapana.
Unachoka ndio mfano namna hiyo.
Kwa nini unadhani mimi roboti eh? Sichoki. Aka mwenzangu.
Kwani mimi nimeokoa ili vipi yani?
Eh, ndio sio kila siku.
Nakutesha. Una akili hata moja wewe. Mbisa nangu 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 nangu. Baada ya kukaa kufikiria dada yuko wapi?
Acha mambo yako bwana.
Ah ah, we. Umeanza eh? Umenisahau eh? Unadhani mimi sichoki?
Sasa mbona unapiga makelele mpaka watu wasikie majirani huko?
Si usikize unachotaka watu wasikie huko nje. Nimekwambia nimechoka. Eh.
Taratibu taratibu sasa kama watu wanasikia mimi naomba mchezo usiku vipi?
Mchezo gani wa Simba na Yanga au?
Vipi sasa? Mbona
We. Umenisahau. Nitakutia makofi.
acha mambo yako.
We.
Majirani! Majirani!
Nakwambia nimechoka.
Msamehe, msamehe mke wangu, msamehe, msamehe mama. Usiku mama huu, msamehe.
Unaanza kuniambia eti mimi unanitisha. Wakati mimi nawaza dada yako mpaka leo sijamuona. Aya, niambie huyo bwana alikuwa naye wewe unamjua?
Ndiyo, namjua.
Rafiki yangu usinione hivyo. Mimi bibi yako mkizi kweli kweli, yani muuni mimi wa Bikidume na kila mmoja ananifahamu.
Siku gani? Si ndio umeataka mwenyewe? Haya, yaani kutoka hapo niache nilale. Wewe kila siku kila siku ni tatizo gani? Yaani ukinigusa nalala wala kunifunika shuka.
Wewe wewe kungu wako hajakwambia kungu wako jinsi ya kumwandaa?
Sitaki kelele, nataka kulala. Kwani na wewe kungu wako hajakwambia kama mkeo akichoka unabidi muache?
Sasa mimi Mwanzese wananielewa, Kijitonyama wananielewa, yaani hakuna muuni asinielewa mimi. Mimi ndo kidagaa. Sasa nachokwambia unipeleke kwa bwana ambaye alomchukua mjukuu wangu. Su, twende, twende. Nanyuka.
Shenzi ni kungwi kungwi.
Na utarudi kwenu.
Kwani shilingi ngapi?
Atwende. Atwende ukanionyeshe, nakwambia twende haraka. Ukanionyeshe kwa mtu wako. Twende. Pumbavu mkubwa wewe. Leo utanieleza twende domo.
Ndiyo.
Wewe Sabdai. Sabdai. Halo wewe.
Vipi mzee, mbona panga usiku afu nyumbani kwangu hivi bwana?
Wewe usiniambie mzee, tulia. Usiniambie usiku ya kuja na panga. Wakati umemchukua mjukuu wangu umeondoka naye mpaka leo mjukuu wangu sijamuona Beata. Alafu unaniambia oh mimi nakuja na panga, nitakuharibu.
Yupi mjukuu wako? Sasa mjukuu wako gani? Mimi mbona simfahamu jamani.
Umjue sasa leo ndo utamjua leo ulomchukua. Mimi ndo kidagaa na mimi ndo muuni kuanzia Manzese Kinondoni, mimi wote wananifahamu. Una Bikidume mpaka Manzese mpaka Kinondoni. Mimi ndo muuni. Nakuuliza mjukuu wangu yuko wapi? Mjukuu wangu yuko wapi?
Ngoja kwa nikwambie, mimi mjukuu wako nisikue nikutana naye pale bondeni na ndo mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Nakwambiaje wewe ndo ulimchukua mjukuu wangu.
Mimi sijamwona Beata jamani.
Wewe hebu ndio sema ndo alikuwa naye.
Ndiyo.
Wewe usiniambie kitu nakwambia. Yuko wapi mjukuu wangu?
Mimi sijui alipo mzee. Vipi?
Utanieleza leo, utanieleza.
Oh, vipi bibi yako basi unaelewa.
Na kama mjukuu wangu umemuuza, kama mjukuu wangu umemuua umemficha, leo twende ukanionyeshe mjukuu wangu. Utaniambia mimi nani?
Basi sawa.
Wewe unijui mimi?
Ngoja basi nikwambie. Nenda ndani kamwangalie kama yupo, nenda ndani.
Sitaki maelezo, nataka mjukuu wangu. Nataka mjukuu wangu. Twende.
Kasura kake kaupole, uko nyuma ndio para. Niko radhi msile.
Ehe. Mimi nimesikia kijana unapigwa pigwa sana na mama hapa.
Mwenyekiti, bwana mimi nimekuja hapa.
Eh.
Mimi na vitu vingi sana moyoni vinaniumiza ujue. Mimi mke wangu
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nagombana naye kila siku. Ni swala hili moja tu. Anipe haki yangu mimi. Si unanielewa mwenyekiti?
Nakuelewa vizuri.
Yaani ni ugomvi na hilo sababu ya ugomvi kila siku mimi na tunagombana. Ni swala hilo tu moja. Hivi mwenyekiti unavyoona haki kweli? Mimi nimeoa na ananipangia masharti kweli haki mwenyekiti hiyo?
Hapo haki hakuna he. Eti mama haya anayozungumza nayo ni kweli kabisa.
Yaani huyu bwana yeye kila siku anataka yeye. Yaani wewe usipumzike kila siku.
Si haki yangu.
Haki yako wewe kule umeenda kwa ndo umeiolea hiyo, hata kama umeiolea hiyo, lakini sio kila siku.
Si haki yangu. Kwani
Mimi ni binadamu, natabidi nipumzike na mimi, sio kila siku.
hata sasa ndio si haki yangu mwenyekiti, hata kama kila siku.
He? He, eti mwenyekiti hiyo haki kila siku.
Yaani kila siku kila siku.
Eh, kila siku huyu anataka.
Lakini
Si haki yangu.
inachohitajika wakati mwingine sawa ni haki yako, lakini inahitajika wakati mwingine unapumzika. Kweli haki yako, lakini inahitaji vile vile na mapumziko yapo.
Kama mwenyekiti mwangu kwa upande wake, sasa maana mimi sikuelewi. Mimi nimekuja hapa mwenyekiti ili mimi tuongee tuweke sawa.
Upande wangu wapi babu?
Lakini nashangaa kwa upande wake anachoka vipi? Wakati inabidi anipe.
Sababu huyu naye ni binadamu vile vile. Sababu hiyo swala la kila siku kila siku kila siku. Lakini kwa kusema kweli mwenye haki yake kweli apewe, lakini anapochoka inahitajika apumzike.
Yaani mimi ndo nimechoka. Yaani kama vipi ndo tuishie hapo kabisa. Yaani huyu.
Mwenyekiti unaona mwenyewe? Unaona? Unaona? Mwenyekiti mimi naumia sana. Mimi kuna vitu vingi nafanyiwa usiku. Mimi roho yangu inaniuma. Mwenyekiti mimi napigwa mwenzako unajua usiku napigwa.
Kijana naye umezidi. Yaani da unafanya tu, unafanya tu kila siku.
Naomba nikuulize jambo moja.
Nakusikiliza.
Wewe mko unaenda mara ngapi kwa mkeo?
Mazishi ya usiku, ha mazishi, mazishi,